A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumemaliza au tumesoma hadithi tatu ambazo zote zinahimiza wajibu wa Muislamu kusoma elimu, leo inshallah tutaangalia hadithi nyingine ambayo inatubainishia ni elimu ipi ya mwanzo ambayo Muislamu anatakiwa kuisoma na kujifunza na kufundisha wengine. Kwa hiyo hadithi yetu itakuwa ni kama ifuatayo. Nitasoma hadithi kama ilivyo kwa kawaida, kisha baada ya hapo nitakuja kutafsiri hadithi neno kwa neno, kisha baada ya hapo nitaenda sharhi fupi ya hadithi ili iweze kufahamika makusudio ni nini. Kwa hiyo hadithi yetu inasema, Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid qal balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal allimu awladakum alqur'ana fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Imam Rabi' bin Habib. Tayeb, baada ya kuisoma hadithi sasa nitaisoma na kuitafsiri neno kwa neno ili ambaye unaifuatilia ili somo uweze kuihifadhi hadithi ukiwa unaifahamu maana yake, lakini vile vile uwe unajua kila neno linamaanisha nini. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid, imepokewa kutoka kwa Abu Ubaida, na Abu Ubaida kapokea kutoka kwa Jabir bin Zaid. Qal, anasema Jabir bin Zaid, balaghani, imenifikia mimi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, annahu qal, ya kwamba amesema, alimu, wafundisheni, wasomesheni, wafundisheni, auladakum, watoto wenu, alqur'ana, Qur'an, fa innahu, kwani kwa hakika, awwalu ma yanbaghi, awwalu la mwanzo, ma yanbaghi, linalotakikana, an yutaallama, kujifunza, min ilmi llahi, katika elimu za Allah, huwa basi ni hiyo Qur'ani. Hii ndiyo maana ya hadithi neno kwa neno. Watukufu wa Islamu, ukiangalia hii hadithi, ukiangalia maana zilizokuja ndani ya hii hadithi, utapata kuona ni namna gani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametubainishia uzito wa Qur'ani katika maisha ya mwanadamu, umuhimu wa kujifunza Qur'ani katika maisha ya mwanadamu. Ndio akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, allimu auladakumul Qur'an, wasomesheni watoto wenu Qur'an, wafundisheni watoto wenu Qur'an. Hii ni amri ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anamwamrisha kila mmoja katika Uislamu kwamba ahakikishe kila mmoja katika Uislamu anamsomesha mtoto wake Qur'ani. Yani bimaana mtoto anakuwa katika makuzi ya Qur'an, anakuwa na hali ya kuwa akijua namna ya kuisoma Qur'an. Itakuwa ni aibu na ni mushkila na ni fedheha kwa mtoto wa Kiislamu ambaye amekulia katika nyumba ya Waislamu, baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, mpaka anafikia umri wa baligh, ameshakuwa mukallaf, hajui kusoma Qur'an. Hii ina maana kwamba huyu mzazi wa huyu mtoto, hawa watu wanaolea huyu mtoto hawakutilia maanani mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume anawaamrisha Waislamu wote, wazazi wote, walezi wote, yeyote yule ambaye anakaa na watoto, wawe ni wake, wa ndugu zake, wa jamaa zake, wa rafiki zake, basi jambo la mwanzo mtume anasema alimu, wasomesheni, wafunzeni, auladakum, watoto wenu, alquran, Quran. Fa innahu, kwani kwa hakika, awalu, jambo la mwanzo, Ma yanbaghi, linalotakikana, an yutaallama, mtu kujifunza, min ilmi llahi, katika elimu zote za Allah subhanahu wa ta'ala, huwa basi ni hiyo Qur'an. Kwa unatakiwa Muislamu kabla hujamsomesha mtoto wako jambo lolote lile, la mwanzo kabisa mtoto aanze kufundishwa Qur'an. Huu ndio wajibu au ndio sifa au ndio hali ambayo Mtume wetu Muhammad sallam ametaka tuwe nayo. Yani katika mambo yote ya kielimu ambayo anatakiwa kusomeshwa mtoto, tufanye Qur'ani kuwa ndio elimu ya mwanzo kabisa kusomesha mtoto kabla elimu zozote zile. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu, bali ni mashangazo, mambo ya kusikitisha, mambo ya kutia huzuni, ni kuona kwamba umma wa Kiislamu hivi sasa haujatilia maanani mafunzo haya tunayopata kutoka kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatujitilia maanani uwajibu wa kuwasomesha watoto wetu Qur'ani mwanzo kabla ya kitu chochote. Leo hii ukiangalia kila mmoja katika sisi, jambo la mwanzo kabisa analoangalia katika kumsomesha mtoto wake ni elimu za mambo mengine kabisa yasiyohusiana na masuala ya elimu ya kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa mtoto wa miaka 3, miaka 2, kwanza kabisa anachukuliwa kupelekwa skuli kwenda kusomeshwa elimu zingine za elimu za sikula, lakini elimu ya Qur'ani inapewa mgongo, inapuuzwa. Bali katika jamii zingine mtoto hasomeshi Qur'ani mpaka anafikia kuwa ni mtu mzima, mtu mwenye umri mkubwa, tena ameshajua, hajui tena atakufanya ibada, yeye mwenyewe tena anaanza kuhangaika. Bali kuna wengine wanafikia hatua wanafariki hali ya kuwa hawajui kusoma Qur'ani. Kwa hiyo hali iko vipi kwa umma wa Kiislamu? Vipi tunashikamana na mafunzo haya? Unatakikana Muislamu, mtoto wako anaanza kuzungumza, basi la mwanzo umfundishe Qur'an. Lakini je, hivi ndio tunavyofanya? Elimu hii ya Qur'an, hii kusoma Qur'an, tunaipa kipaumbele kiasi gani? Hivi sasa kama nilivyosema, hali ndio hiyo, kwamba jambo la mwanzo mtoto akajifundishwe you know what about, namna hiyo, ajue kuongea Kiingereza na lugha nyingine na mambo mengine mengine, lakini kusoma Qur'ani hajui. Na mtu anaona fahari kabisa kusimama mbele za watu, mtoto wangu bwana anaongea English bwana, mtoto wangu anaongea Kifaransa bwana, anaongea lugha za kigeni nzuri kabisa, vizuri bila tabu, anajua kusoma elimu zingine bila tabu, lakini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hajui kusoma. Ni aibu na ni fedheha, bali hii ni dalili ya kuonesha kwamba umma wa Kiislamu umejiweka nyuma. Na hii ndio ile kutimia majuto na masikitiko alikuwa akisikitika nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umma wake. Pindi Allah Subhanahu wa ta'ala sema, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa ni kitu kilichohamwa. Kwa tukufu wa Islam, hii hadithi ambayo umetufikia leo hii tuifanye kuwa ni sababu ya kutuhimiza sisi kuwasomesha watoto wetu, bali sisi wenyewe nafsi zetu ikiwa bado hujasoma Qur'ani, basi tuhakikishe tunaisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo yenye kumlea mtu na kumfanya akawa mtu anaishi maisha yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali wataalamu wa mambo wanasema mtoto ambaye amekuwa hali ya kuwa amehifadhi Qur'ani katika kichwa chake, anayefahamu maana zake, basi ni mtoto ambaye anakuwa na uwezo mkubwa sana wa fahamu. Uwezo wa kufahamu masomo mengine atakayosomeshwa unakuwa mkubwa. Ndio maana Mtume akasema wafundisheni kwanza watoto Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inajenga akili ya mtu. Hii ni katika au haya ni katika maajabu ya Qur'ani. Hata siku moja huwezi kukuta mtu ambaye amesoma Qur'ani vizuri akaifahamu kisha akawa na akili za ovyo ovyo. Ukiona hivyo ujue huyo ana mushkila mkubwa katika kuifahamu Qur'ani. Na ndio maana tukahimizwa tuisome Qur'ani. Bali ufasaha wa kuzungumza, mtu ambaye anasoma Qur'ani basi anakuwa na ufasaha mkubwa zaidi. Kila herufi ataitamka kama inavyotakikana, kwa sababu Qur'ani imeshamuongoza. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallam anatutaka Waislamu tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani qira'atan, kusoma, wa hifdhan, na kuhifadhi, wa maana, na kufahamu maana hizo aya. Kwa hiyo tuna wajibu Waislamu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma Qur'ani, kuhakikisha watoto wetu wanahifadhi Qur'ani, kuhakikisha watoto wetu wanaifahamu Qur'ani.
Mtoto akishakuwa katika mazingira haya, hapo tarajia kwamba utakuja kuwa na mtoto mwema ambaye atakuja kukusaidia katika maisha yako baadaye. Itakuwa ni sababu ya wewe kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa utaacha mtoto mwema, utakuwa na mtoto mwema ambaye yad'u laka, atakayekuwa akikuombea wewe. Tusije kupuuzia hili jambo, ikaja fika siku ya Kiyama watoto wetu wakaanza kutukaba shingo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakitusikitikia, Allah, kwa hakika baba yangu hakutilia maanani Qur'ani, hakunisomesha Qur'ani, sikukufahamu wewe kwa sababu mzee wangu hakutaka kunisomesha. Kwa hiyo na wewe ukawa na nasibu ya huu uovu atakaofanya huyu mtoto akutokumfahamu Allah, na wewe ukawa na fungu katika sehemu hii. Kwa tuna wajibu Waislamu kukimbilia hili jambo, kuifanyia kazi hadithi, kuhakikisha kila mmoja katika Uislamu anamsomesha mtoto wake Qur'an. Hata kama wewe hukusomeshwa na wazazi wako, lakini huu ni wajibu wako wewe kusomesha kizazi chako. Bali hivi sasa maadamu upo hai, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi ya kuhakikisha na wewe vile vile unajua kusoma Qur'ani. Kwa hiyo tutosheke leo kwa hapa, tuhifadhi hii hadithi, tuifanyie kazi, tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani na tuhimize umma wa Kiislamu wote ujue kusoma Qur'ani, kwa sababu manhaji yetu, mwongozo wetu, njia yetu ya kufaulu katika maisha haya ni kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.